Kenya, mamangu ni Mkenya, lakini boli yangu imechukuliwa na Afande. Nimekuja tu hapa kupigania nchi sababu hiyo boli nacheza nchi ikiendelea. Sijakuja hapa kwa ubaya, niko hapa na USB na USB na maji. Sina gari, sina pikipiki, sina baiskeli, lakini napigania haki, mafuta ifanyaje ishushwe bei.
Exercise our constitutional right to demonstrate over the recently deliberate and reckless hike of fuel in this country. And you know, you cannot fool Kenyans. There has been very many narratives about this, the reckless and deliberate fuel increase in this country. And we know very well this is a Kenyan problem. You can't mislead or in any way misguide Kenyans that the war that is happening in the West between USA alongside Israel versus Iran can entirely be blamed as the reason or the influence behind why we have the reckless and the deliberate price hikes. I mean, tell me, why do we have over 80 shilling tax? I mean,
Rusia kadi yako obeke koboko iga.
Hadi wa leo haya mabadiliko tunaweza tukayaleta tu ingawa sisi, I mean, ikiwa sisi tutakuwa haya mabadiliko. So mimi natafuta kiti cha ubunge kule upande wa Kiambu mahali inaitwa Juja. Leo tumekuja hapa ndio tuweze ku exercise our constitutional right ambayo ni demonstration. Lakini ile jambo tumeona hapa nataka tukemee sana. Hivi sasa ninavyozungumza niko na
Batete barori ogokwana.
Na Kenya ndio imeshukisha mafuta kuliko hizo nchi zingine zote. Mwende Tanzania, mwende Uganda. Uko sure? Mwache president afanye kazi.
Tanzania wanauza aje mafuta?
Wapi uko? Tanzania wanauza 204.
Na Uganda?
Uganda wanauza 203.
Na Kenya?
Kenya inauza 196.7 Nakuru na Nairobi. Nakuru ni 196.6 petrol.
Hiyo ni bei ya siku gani?
As for now. Na diesel inatoka 197, 197. 196 Nakuru. Huku Nairobi ni 198, 197.
Lakini huwezi linganisha thamani ya shilingi, tunaangalia upande wa biashara.
Pate microphone bwana bwana. We are still trading at 130.
Kwa mataifa mengine
Kwa mataifa gani? Juu serikali yetu imeweza kumaintain hii maneno.
Ni kivipi?
So siku ya leo tuongelee mambo ya leo, sio? Tuko hapa ndio maandamano ya mafuta imefanya nini? Ni mbaya. Thank you.
Wamerudisha.
Ameipiga na madharau. Ameipiga na dharau. Wewe. Entertain hapa.
Mimi chizi mwenyewe. Chizi mwenyewe.
Wasikie mapambano yaja, mapambano yaja Kenya, mapambano yaja Kenya, mapambano yaja Kenya. Na polisi wasikie, na polisi wasikie, na polisi wasikie, na polisi wasikie, mapambano yaja Kenya, mapambano yaja Kenya. Ayo ma, ayo mama, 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 ayo ma, ayo mama. Na Kasongo asikie, na Kasongo asikie. Unaingia kwa seti yangu. Sitoka sura yako hata ikuangi poa kwa kamera.
Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo ujuavyo, leo ilikuwa siku ya maandamano katika taifa la Kenya. Vile vile basi Wakenya waliweza kujitokeza wengi tena zaidi na kufika katika hapa CBD, lakini kuna baadhi ya wale wenye ambao waliweza kushikwa na kupelekwa gerezani. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba basi ni upingaji wa mafuta wenye ambao umeonekana katika taifa la Kenya. Kumbuka kwamba basi kwa takriban wiki moja ambayo imeweza kupita, taifa la Kenya liliweza kupandisha mafuta kwa bei ya juu tena zaidi. Kwa hivyo ni watu wenye ambao wamejitokeza wengi tena zaidi ili kupinga kupandishwa kwa mafuta. Ukumbuke kwamba basi hapo jana katika taifa la Kenya kuna baadhi ya Wanakongo waliweza kuandamana kuhusiana na jinsi ambavyo taifa lao lina mambo mabaya tena zaidi katika eneo hilo. Bila shaka basi kutoka hapa Nairobi, Mungu azidi kuwa nanyi.